Siku ya Ijumaa, mwisho wa wiki, kama unavyojua matangazo ya Amka na BBC na hata Dira ya Dunia, mara zote huwa tunageukia burudani, na leo kwenye gumzo tunauliza nini kifanyike kuondosha changamoto wanazokumbana nazo wasanii eneo letu la Afrika ya Mashariki, na kibao ambacho umekisikia kwa mbali ni cha Irene Peter ambaye kwa jina la kisanii anafahamika kama Aila Voice.
Me walai, sweet melodies I sing every day. You are the king of the kings we pray. We pop champagne, yeah.
Champagne.
So we never complain, no way.
Aila, karibu sana sana katika studio zetu za BBC.
Asante.
Wacha niseme nimekuwa nikikufuatilia na wimbo huu wa Sekunde ya Uhai, ndivyo unavyoitwa kwake Aila Voice, moja kati ya nyimbo ambazo nilikuwa nikizipenda kila wakati na nikizisikiliza zikinipa hamasa ya maisha ya hapa na pale.
Yeah.
Ulianza mziki na wengi walikufahamu kupitia Sekunde ya Uhai. Ilikuwa ngumu ama ilikuwa rahisi kiasi gani? Tuanzie hapo.
Ni safari ambayo ilikopo ina ugumu na ina urahisi wake kwa sababu ya watu ambao walikopo pia ninafanya nao kazi. Hapo ndo sehemu ambayo ilikopo ni rahisi sana kwangu. Walikuwa wananielewa, walikuwa wananisupport. So ilikuwa ni safari ambayo tulikuwa tunaenda pamoja tukiwa tunaelewana. Labda ugumu ule tu kwamba ilikuwa inabidi nitafute capital alafu nije ni invest kwa ile kufanya kazi.
Kumbe mziki na wenyewe pia unahitaji mtaji.
Yeah, unahitaji mtaji.
Wengi wanasema changamoto kubwa ambayo inawafanya wasanii wengi wasiendelee ni kutoa nyimbo ambazo sizo zinazopendwa na hadhira. Yaani wanasema nyimbo nyingi zinazopendwa na watu ni nyimbo zinazohusiana na masuala ya mapenzi. Wewe kwa nini uliwaza ukaanza kuimba nyimbo hizi zenye kuhamasisha?
Kwa sababu ninaamini kuna kwenye watu wote wote wanamshukuru Mungu. Ya kwao sikuchagua kwamba huyu mtu anapenda hiki, hapendi hiki, au udini ama ukabila, wote tu tuna Mungu ambaye tunamshukuru kwa pumzi na uhai. Kwa hiyo nikachukua ile nafasi kutengeneza wimbo ambao watu wengine wote wasingeweza kufikiria kutengeneza kwa wakati ule.
Yeah, kila sekunde ya uhai kumshukuru Mungu, maana pumzi sidaiwi.
Yeah.
Wasanii wa kike wanaochipukia na kufanya vizuri sio wengi ukilinganisha na wanaume ambao utanisahihisha pia kwa sababu upo kwenye hiyo tasnia.
Yeah, ni ukweli.
Juhudi zenu ni hafifu, mnaogopa ama kuna vikwazo vingi zaidi ambavyo mnakutana navyo na unadhani vinafaa kutatuliwa vipi?
Nahisi kwanza inaanza kwenye jamii. Jamii kwanza ikishagundua kwamba huyu mtoto wa kike ni msanii. Yeah. Inaanza kwanza kwenye jamii. Respond ya jamii kwenye mtoto wa kike kuwa msanii kidogo bado haijapokelewa in a very very positive way.
Wanaona kama pengine ni uhuni ama
Ehe, saa zingine kwa sababu hata mimi imeshanitokea watu wangu wa karibu labda wakawa wananiona ni uhuni kama hivyo. Kwa ile inawafanya wanakuwa wanaenda taratibu, wanakuwa wanaenda wanarudi kidogo, wanaangalia, je, patanifaa, je, naonekanaje, jamii itanionaje. Kwa ile kupokelewa kwa in a positive way, yeah, ehe, yeah.
Katika mtazamo ambao ni chanya, Kiswahili kitukuzwe.
Yeah, Kiswahili kidogo kina maneno yake ambayo ni magumu magumu kidogo.
Anaitwa Aila Voice, lakini wazazi wake walimuita Irene Peter, msanii wa kizazi kipya kutoka nchini Tanzania.
Yeah.
Na umesikia aliimba wimbo wake wa kwanza Sekunde ya Uhai, ambao una mahadhi ambayo kidogo ni ya kuhamasisha zaidi, kwa kimombo wanasema ni inspirational song. Lakini baada ya hapo aligeuka, alikwenda wapi? Hebu tusikilize rekodi yake nyingine.
Umenitoa mbali, shabiki wangu unanifaa kila hali. Mola wangu umenitoa mbali, yeah. Shabiki wangu unanifaa kila hali. Pop champagne, so we no go complain, no way. We pop champagne. They say no pain, no gain, no way.
Aya, naona bado ni kila sekunde ya uhai, lakini tutakuja kusikiza nyingine. Kwa nini uliamua kwenda kwenye Hasara na Nenda? Ukiangalia Nenda ni wimbo ambao umekaa kwenye masuala ya kimapenzi zaidi, na ukiangalia alipoanzia Aila Voice, wengi walidhani ataendelea na nyimbo hizo za kuhamasisha, za kutia moyo, walau kama mtu anapitia mazito, ukaenda kwenye mapenzi.
Mi naamini sanaa tukiweka labda kwa neno la Kiingereza kama art, naona linakuwa kidogo linakaa sawa sawa vizuri zaidi. Hakuna sanaa ni sanaa. Unajua Mimi nimeamua kufanya sanaa tu kwamba sichagui kwamba hapa ndipo nitakapostick. Nitajaribu kila kitu ambacho nakiona ni kizuri, ambacho nikikileta kwenye jamii kitapokelewa vizuri, whether kitakuwa kinafundisha, kinafurahisha, kina yeah,
Kitapokelewa vizuri. Changamoto zipi ambazo huwa unakumbana nazo, achana na zile za kwako binafsi, pengine familia, lakini kwa tasnia kwa ujumla wake ambazo ukiziangalia unahisi wengi pia wanapitia na hakuna namna ama nini tuweze kufanya sasa?
Ni kupata kipato kupitia mziki. Hiyo ni changamoto ya kwanza kweli. Namna ya kuuza mziki Tanzania tofauti na kufanya show. Pamekuwa pana kidogo ugumu.
Wanasema nyinyi pia siku hizi hamtaki kutoa album, pengine album zimekuwa zikisaidia wakati mwingine.
Hiyo system ya kuuza mziki kama ingekuwepo, ambapo mziki kweli ukifika, mtu akitoa kwamba ni bidhaa yake ni mziki na ikifikia jamii inanunuliwa, hata album zingeweza kulipa, zingewafanya wasanii wakasogea. Lakini sasa unaangalia utaachia mziki, kila mtu anataka kusikiliza mziki wako bure, anataka kuangalia mziki wako bure. Kwa hiyo tunakuwa tunapitia changamoto hiyo.
Labda ngoja wasikie walau akapela kwanza kidogo, wakati nikiangazia jumbe ambazo msikilizaji ametutumia kwenye ukurasa wetu wa Facebook wa BBC Swahili. Ule sio akasema huyu anabebwa na vyombo ama na nini.
Oh yeah. Okay. Ningo. Oh, okay, biti langu limeisha.
Achana na vitu, nataka uende hivyo hivyo akapela.
Okay. Kila sekunde ya uhai namshukuru Mungu maana pumzi hanidai, yeah. Nakuhitaji, oh, mi walai, yeah. Kila sekunde ya uhai namshukuru Mungu maana pumzi hanidai, yeah.
Shukrani sana.
Yeah.
Asante. Anaitwa Aila Voice, lakini majina yake anaitwa Irene Peter. Na ni msanii wa nyimbo za Bongo Flava ama kizazi kipya kutoka nchini Tanzania. Tumezungumza naye na mengi amezungumza, zikiwamo changamoto ambazo wanakumbana nazo, na leo anatukamilishia Amka na BBC ambayo kwa juma zima imesimamiwa na Kalima Nyanza. Fundi mitambo amekuwa ni Peter Mfalila na mwangalia pale ananiambia na wakati wa kuaga vizuri, lakini asante kwake David Nkya ambaye alisikika hapa katika michezo, Phyllis Mwote, lakini asubuhi ya leo ni Jamhuri mwa Vyombo. Kwa heri kwa sasa msikilizaji, Scolar Kisanga na kuacha na rekodi ya kwake pia Aila Voice.
Mara umesombwa na maji, nikupe shingapi ili kwako nipande thamani, au nikuchote nyayo kwa mganga nikupeleke? Nikupe shingapi ili kwako nipande thamani, au nikuchote nyayo.